Mkandarasi Wananchi wa kijiji cha Busiri wilayani Biharamulo ni miongoni mwa Watanzania wanaoendesha maisha yao kwa shughuli za uchimbaji mdogo mdogo ambazo zinahitaji kuungwa mkono na serikali. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwaunga mkono wachimbaji wadogo wadogo wa Busiri? Naibu Waziri Dr. Medard Kalemani anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mkasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya mikakati ambayo serikali imechukua kwa wachimbaji wadogo wa madini hasa katika eneo la Busiri ni kuwatafutia maeneo ya uchimbaji wa madini. Wizara imetenga eneo lenye ukubwa takriban hekta 11,031 lililoko chini ya leseni ya utafutaji wa madini nambari 3220 ya 2005 iliyokuwa inamilikiwa na Bwana Daudi Mbaga. Lakini kadhalika katika eneo hilo hilo, katika eneo la leseni ya utafutaji wa madini nambari 5853 ya 2009 iliyokuwa chini ya kampuni Meru Resources Limited ambazo zote zimemaliza muda wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwisho wa mwezi Machi mwaka jana na mwisho wa mwezi Machi mwaka huu, wizara imegawa kwa wananchi wa Busiri leseni 81 zenye uchimbaji mdogo wa madini ambazo kwa ujumla wake zinachukua hekta 810 kati ya hekta 11,031 za eneo hilo. Aidha, wizara imegawa leseni nyingine 30 za uchimbaji mdogo katika eneo lililoko katika karibu na eneo hilo, takriban kilomita 1 tu kutoka eneo la uchimbaji mdogo wa madini la Busiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati mwingine ni kuendelea kulitumia eneo la shirika la STAMICO kutoa huduma za ugani kwa wachimbaji madini mdogo hasa wa kijiji cha Busiri na maeneo mengine nchini. Mkakati mwingine ni kuwapatia ruzuku pamoja na kuwapatia elimu endelevu itakayoendelea kutolewa pamoja na shirika la STAMICO. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikiwatembelea wachimbaji hawa mara kwa mara hasa kwa kutumia maafisa wataalamu wa ofisi ya kanda ya Ziwa Victoria Magharibi na afisa madini mkazi wa ofisi ya Bukoba. Tarehe 11 mwezi Machi mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, afisa madini mkazi wa Bukoba alifika na kufanya mkutano wa kikundi cha Busiri Mining Cooperative Society Limited chenye leseni ya uchimbaji mdogo. Aidha, ili kutekeleza sasa ombi la Mheshimiwa mbunge, wizara yangu itamtuma tena afisa madini kutembelea eneo hilo na kuelimisha wananchi juu ya uchimbaji mzuri mdogo wa madini katika eneo hilo.
Asante Mheshimiwa Oscar.
Asante mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Moja, eneo la Karukwete lina wachimbaji wadogo na liko jirani kabisa na kijiji cha Busiri kinachozungumziwa kwenye swali la msingi. Waziri yuko tayari nalo kulijumuisha kwenye mkakati wa kuwawezesha kielimu na uwezeshaji? Lakini swali la pili, naomba kujua orodha ya mambo ya kiuwezeshaji yatakayofanyika kwa wananchi wa Karukwete na Busiri na lini tutakwenda kuzungumza nao kuwafahamisha. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa Mkasa kwamba eneo la Karukwete nalo litaongezwa kwenye maeneo ya kufikiria kwa eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu langu la pili kwenye orodha ya huduma zitakazotolewa kwa msaada huu ni pamoja na kuwapatia ruzuku wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu kwenye bajeti yetu mtaona tumetenga takriban shilingi milioni 9 za Tanzania pamoja na dola bilioni 4 kwa ajili ya kuwawezesha wachimbaji wadogo. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo ili waweze kuwa na uchimbaji wenye tija. Lakini pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wizara yetu itatuma wataalamu wa GST yafanyie tathmini maeneo yote yatakayotengwa ili wachimbaji wawe na uhakika wa uchimbaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuongeza kwa manufaa ya wengine kwamba maeneo ambayo tutayatenga yako mengi. Tunategemea kutenga eneo la Kasubuya hekta 495, eneo la Nyaluyeye hekta 658, eneo la Matabe hekta 659 na maeneo mengi ya Chato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo tunaendelea kuwawezesha.
Asante Mheshimiwa Waziri, amejibu maeneo mengine yote. Tunaendelea. Mheshimiwa Musukuma Joseph kwa niaba ya Mheshimiwa
Mkandarasi wa REA anayefunga umeme katika jimbo la Geita vijijini amemaliza. Tatizo ni yule anayeunganisha kutoka Sengerema na bado anasuasua. Yes, ni lini hasa serikali itasimamia kikamilifu mkandarasi huyo ili aweze kumaliza kazi hiyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mradi wa REA awamu ya pili katika mkoa wa Geita likiwemo jimbo la Geita vijijini unatekelezwa na mkandarasi na Croy Investment Company Limited. Kazi ya kupeleka umeme Geita inajumuisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 161.5, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 119.2, ufungaji wa transformer 49 za ukubwa mbalimbali. Lakini pamoja na hayo pia kuunganisha umeme wateja awali 2660 na kazi ya mradi hiyo zimekamilika kwa asilimia 94, ambapo ujenzi wa laini kubwa umekamilika kwa asilimia 100 na ujenzi wa laini ndogo umekamilika kwa asilimia 84. Kadhalika ufungaji wa transformer 29 zimefungwa na wateja 846 wameunganishwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa umeme umeshafika Nyamadoke kutoka Sengerema, mkandarasi ameelekezwa sasa kuhakikisha kwamba kazi zote za kuunganisha zinakamilika ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, REA pamoja na TANESCO wameongeza kasi sasa ya kumsimamia mkandarasi huu ili kuhakikisha kwamba kazi za ujenzi zinakamilika ifikapo Juni mwaka huu.
Mheshimiwa Kanyoso.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Ni katika REA hii second phase ambayo ilikuwa inaendelea ni robo tu ya vijiji vya jimbo la Geita na Geita mjini ambalo vimepata umeme. Vijiji kama Nyawilimirwa, Kagu, Senga, Bulela bado havijafikiwa. Naomba kujua ni ananipa uhakika gani kwamba vijiji hivi ambavyo bado havijapata umeme vitapata umeme kwenye awamu ya tatu. Swali la pili, katika mji wa Geita tumekuwa na tatizo la umeme kukatika katika kila siku kutokana na umeme mdogo ambao unatoka Mwanza. Hata mji wenyewe wa Geita pale mjini umeme unakuta upo, lakini sehemu zingine hauwaki. Ni lini Mheshimiwa Waziri atahakikisha Geita inapata umeme wa uhakika?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, anataka commitment tu basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Constantine Mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Swali la kwanza kuhusu kujumuisha vijiji vya Nyawilila na Bulila. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba vijiji hivyo vyote hivyo vitaingia kwenye REA awamu ya tatu inayoanza Julai mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sasa swala la kukatika katika kwa umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii. Ni kweli kabisa karibu nchi nzima, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio Geita tu, umeme bado unakatika katika. Na suluhisho la kukatika kwa umeme kama tulivyosema, miji ya Geita na maeneo ya kanda ya Ziwa pamoja na maeneo mengine itapata sasa umeme wenye kilovoti 400 unaotoka North West Grid, unaotoka Mbeya, unaopita Sumbawanga, unaopita Mpanda, utaokuja Kigoma, unakwenda mpaka Nyakanazi na baadaye Geita. Na umeme huo huo utatoka Geita kwenda Bulyanhulu na utatoka Bulyanhulu kwenda maeneo ya Biharamulo. Umeme huu utakuwa na nguvu kubwa kilovoti 400 na unatembezwa kwa takriban ya kilomita 1148.
Asante Mheshimiwa Nassari, jiandae Mheshimiwa Shangazi. Mheshimiwa Nassari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Swali langu linafanana sana na swali la muuliza swali mbunge wa Geita. Tunatambua jitihada ambazo zilifanywa na serikali hapo nyuma kwa baadhi ya maeneo na vijiji kupata umeme kupitia wakala wa umeme vijijini kwa maana ya REA, lakini pia tunatambua mapungufu makubwa ambayo yameonekana kwenye miradi hii. Viko baadhi ya vijiji ambavyo wananchi walipitiwa, ramani ikapitishwa, serikali ikawaagiza wakakata mazao yao, wakakata kahawa, wakakata miti, wakachimba mashimo na mashimo yakachimbwa na serikali kupitia wakandarasi waliopewa kazi kwa ajili ya kuwapa umeme, lakini badala yake wakandarasi wameondoka, watu hawajapata umeme, mashimo yamebaki, mazao yao yameanguka, ng'ombe wanaanguka kwenye mashimo.
Mheshimiwa Nassari, uliza swali.
Sasa ningetaka kauli ya serikali kwamba ni kwa nini unamnawisha mtu unamweka mezani alafu kama huwezi kumpa chakula? Kwa hivyo ni lini wananchi hao ambao tayari ramani zishapita kwao na mashimo yakachimbwa alafu yakaachwa na mazao yao yakakatwa, ni lini wanakwenda kufungiwa umeme?
Asante, natosha Mheshimiwa Waziri.
Mojawapo ni kijiji cha Njani, Mulala, Kilinga na baadhi ya maeneo mengine. Nashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kuna maeneo mengine mkandarasi ameendelea kuchimba mashimo na kuweka nguzo. Sasa ni lini maeneo haya yatapatiwa umeme?
Jibu la uhakika kabisa ambapo waheshimiwa wabunge tumekuwa tukiwaambia kwamba REA awamu ya tatu inakuja kusambaza umeme kwenye vijiji vyote, na REA awamu ya tatu inaanza mwezi Julai baada ya bajeti yetu kupita mwaka huu. Kwa waheshimiwa wabunge ni kuanzia mwezi Julai, miezi inayofuata maeneo yenye mashimo na yenye mashimo yatapatiwa umeme kuanzia mwezi wa saba mwaka huu mara baada ya bajeti yetu kupita.
Asante Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa dhumuni la REA Phase 1 ilikuwa ni kupeleka umeme kwenye kila makao makuu ya kata, na kwa kuwa kata ya Hemtoye, Mbaramo, Mbaru pamoja na kata ya Shagayu bado hazina umeme, je, ni lini serikali itapeleka umeme katika maeneo hayo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri anataka commitment ya tarehe tu. Kama bajeti ikipita mwambie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri wangu napenda nijibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nipende nisahishe kidogo. Ni sio kweli kwamba phase 1 ya REA ilikuwa inapeleka kata zote, ni kata chache. Lakini REA 2 pia ilichagua mikoa na kata na maeneo ya kati. Lakini jibu la uhakika sasa, kama nilivyosema, ni lini sasa yatapewa REA awamu ya tatu inayoanza mwezi wa saba ndio itakaopeleka umeme kwenye vijiji vyote pamoja na Mheshimiwa mbunge ambavyo havijapata umeme hadi sasa.